Chau, wakati wote nimekuwa nikihisi hatari hii. Sasa tunafanyaje ili kumsaidia dada yangu? Tafadhali tufanye kitu mwanangu, dada yangu asije kuhangamia. Mama mdogo, ni kweli kuna tatizo, na kabla ya mimi kuondoka inabidi nilimalize. Wakati tunaimaliza ile vita na viumbe wa ajabu, kuna kiumbe mmoja hatukufanikiwa kummaliza, na kwa sasa kiumbe huyo anamtawala baba yangu, nao wana mpango wa kuja kutawala watu. Ni lazima nikamuokoe mama, kwa maana yeye yuko kifungoni na wanataka kumtumia kama kafara kwa ajili ya kukipa nguvu hiko kikundi chao kipya cha siri. Lakini nitahakikisha naangamiza kabla hawajaleta maafa. Jamani, nyoka! Nyoka jamani, nyoka huku! We Adumba, sijui Mr. Thomas uko wapi jamani? Kuna nyoka kwenye nyumba yako. Mimi hela sitaki tena, naomba mniache niende zangu jamani. Msaada, msaada huku! Hata njia ya kutokea sijui jamani. Leo ZINDUNA yamenikuta. Wewe Mr. Thomas. Shogangu, mbona sielewi? Najionea mapicha picha. Kwani hapa si ndio tulikuja juzi na tukalikuta lile jumba? Mbona leo naona msitu? Shogangu, kama hata mimi nashanga. Yaani mbona kini macho hiki jamani? Yaani pamekuwa na giza, hakuna dalili ya nyumba. Mauzauza ya mwenzangu. Mi najionea ma MP4, afadhali hata hayo mapicha picha. Au tumepotea njia? Lakini hapana, ramani yangu inaonyesha ni hapa hapa, maana ule mto ndio unanikumbusha. Sasa ni nini hiki? Au ZINDUNA ameamua kuniroga? Sio bure, ni lazima ZINDUNA atakuwa amefanya ushirikina ili abaki na mwanaume wangu. Sikubali. Najua bibi yake ZINDUNA yule anasifika sana, hafai. Unaambiwa ni kigagula wa mwendo kasi. Sasa leo hii mimi nakwambia mguu wa kutoka hapa shogangu, tunaenda kwa mganga wangu. Sikubali, lazima nijibu mapigo. Tena mimi nakwambia nitaua mtu. Mwanaume anauma, asikwambie mtu jamani.
Ni nani amekuruhusu wewe kuingia humu ndani? Si nilishakukataza kufika huku? Ina maana unaleta ukaidi. Sasa umeona madhara yake,
Jamani, mimi sikuja huku, nilikuwa napita njia. Sasa nikasimama hapo, nikashangaa nimevutwa, nimeingia kwenye hiki chumba. Kwanza mlango ulifunguka wenyewe jamani.
umejiingiza mwenyewe mtegoni. Sasa kimsingi umeshajua siri yetu, huwezi kutoka hapa isipokuwa utasubiri siku yako ya kufa ifike. Wewe ni sadaka kwa ajili ya chama chetu, au ulikuwa unadhani mimi nina mapenzi na wewe?
Hii jamani, kufa tena. Nakwambia tena jamani, ukiniacha huru simwambii mtu yoyote nilichokiona hapa. Na pia tena jamani mwenzenu, yani mimi nina kiranga sasa kinanitokea puani jamani. Basi kwanza tutoke twende chumbani, nimekumisi mwenzi wewe. Huyu nyoka ananitisha jamani. Mpenzi wangu, nataka nikakupe mambo, twende chumbani tutoke hapa.
Aliyekwambia anataka mambo nani? Hapa leo hakuna mambo wala poa, ila sali sala zako za mwisho ili Mungu wako akusamee madhambi na akupokee vyema.
Kwani umeharakisha kifo chako wewe mwenyewe, kuharakisha na kudandia mambo usiyoyajua. Nilishakukataza usije kwenye maeneo haya, hatimaye umefika huku.
Mariamu mdogo wangu, mara ya pili hii naingia kwenye mtego jamani, kwa sababu sikusikilizi. Njoo unisaidie jamani.